Nambari 16 mgongoni. Hii namba alishauri Musa Alfani Ngasa kwamba bwana mdogo apewe namba 16 aliyokuwa anadhamini. Wonder Kid Dennis Nkane anakutana nao kwenye sanduku kwenye final third ile, baada ya kuzingira Dickson Ambundo, Rike Makamba akaruka kichwa akaigonga akaikosa, akamkuta Dennis Nkane akaikontrol kwenye kifua kwa gula kushoto, amesukuma wavuni. Yanga 2 Taifa Jang'ombe 0 Super Coach.
Safi sana kijana Dennis Nkane, kusema ukweli ametulia sana kwenye box ile. Alichofanya yeye Makamba ni kama aliugusa vile, akampetia huyu kijana akaweka kwenye kifua chake. Nilikuwa naangalia atafanya nini kwa mguu wa kushoto, goli ambalo lilikuwa linapiga miayo, shuti kali, shuti moja kali kweli kweli, anafunga bao la pili kwa vijana wa timu ya Yanga. Niseme utulivu wake Dennis Nkane, na mara nyingi sana alikuwa akishika magoli alikotoka. Kwa hiyo nafikiri ile utu wake ule unaendelea katika timu ya Yanga Oscar Urasa.
Amelambwa viatu vingi sana bwana mdogo Dennis Nkane, ametembezewa viatu kweli kweli, lakini mgaagaa upo wa hali wali mkavu, amepata mchuzi na ametafuna vizuri tu. Dennis Nkane, Wonder Kid, welcome to Dar es Salaam in Africans. Anakwenda kuandika kwenye diary.
Sawa kabisa, na mimi namkaribisha kwenye urojo kule pembeni, wapi kule Forodhani, baada ya mchezo huu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Hiyo ni zawadi ambayo nampatia Dennis Nkane kijana, lakini shughuli yake ni nzito kweli kweli. Haya ndio matunda pengine tunaweza tukaona mazao haya kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Na hii Nkane akifika kambini baadaye, ruksa kuchukua simu anampigia malo, mama, nimefunga goli lako huku katika maisha yangu mapya soka.
Ya, kabisa kabisa, na atatulia sana na bila shaka kwa vile bado kijana mdogo naweza hapa na huwa mara nyingi sana vijana kama wana kwanza ni nidhamu acheze na aendelee kujituma zaidi, asije akavimba kichwa kwa vile ameshaingia Yanga na bao lake la kwanza, kwa sababu ujue hao ni wakali kweli kweli kwenye kikosi.